Si mnajua chama yetu? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP? DCP? Nimekuja kusikiza ground. Si ndio? Hapa Mau Narok mnasemaje? Ati? Ati Mau Narok mnasemaje? Mau Narok mnasemaje? Njoro mnasemaje? Hapa ni one term. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, maneno ndio hiyo. Mimi nimetembea Pwani wanasema one term. Nimetembea Kakamega wanasema, nimetembea Ukambani wanasema, nimekuwa Narok wanasema, nimekuwa Meru wanasema, nimekuwa Kisii wanasema, na Mau Narok je? Na Mau Narok je? Mumeamua? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu ukulima? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Bas, tukifukuza Kasongo, tunataka kufukuza wasaliti. Huyu gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Susan Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Kihika aende, aende, aende? Bas, yeye ni msaliti ya jamii yetu. Ni mtu ya Kasongo. Wanaiba pamoja na Kasongo. Wanapangia sisi pamoja na Kasongo. Kwa hivyo Kasongo akienda nyumbani, Susan Kihika ufuate Yesu Goi. Si ndio? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Mjumbe Charity Kathambi ni msaliti wa jamii yetu. Na ni mtu ya Kasongo. Aende asiende? Wangapi wanasema Charity Kathambi aende, aende? Harambee! Huyu mama anauza pombe ya kuua watoto. Huyu Tabitha Keroche ni mtu ya Kasongo, ni msaliti ya jamii yetu. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Tabitha Keroche? Huyu mama anaitwa Liza Chelule ni msaliti wa jamii yetu, ni mtu ya Kasongo. Liza Chelule aende asiende? Wangapi wanasema aende? Bas, mwaka huu unakuja, tuko na operation inaitwa Fagia, ya kufagia Kasongo na wasaliti. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, Gavana Kihika, Senator Tabitha Keroche, MP Charity Kathambi, Liza Chelule, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Bas, si mambo ni hiyo. Unajua tulipata hasara. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni akatuambia tuchuke. Sasa mimi nimejipanga. Nimetafuta gari yetu, nyumba yetu, chama yetu ya DCP. Mimi nataka watu ya Njoro, hata mkitafuta mbunge mpya, mnitafutie askari wa kulinda rũrĩrĩ tusipate shida hapo mbele. Nĩguo andũ aitũ? Nĩguo andũ aitũ? Nĩmũkũhe mũthigari wa kũrangĩra rũrĩrĩ. Na sasa wacha huyu Kasongo, wacha niangalie hii TV, nimeona akipiga kelele. Unajua hii Kasongo nimemsukuma sana. Nimemfinya. Analia kama panya. Eh? Si ndio? Umeona nimemsukuma mpaka amekonda. Mpaka masikio imekuwa kuu. Nimfinye, nimfinye. Sasa Kasongo nimeona ukiongea, wacha nikuambie. Wewe Kasongo nimekuambia, sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya. Na kazi yetu ni kukuanika.
Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So wewe Kasongo, sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Sisi tutaongea na wewe mambo ya wizi, maneno ya Nairobi Hospital, maneno ya pipeline, maneno ya JKIA, maneno ya Fuliza, maneno ya stadium ya Talanta. Sisi we want to engage you mambo ya wizi na vile umepora Kenya, na vile uliua watoto ya Gen Z, na vile uliua watu kanisa ya Kiambaa. Those are the things we are going to engage you, not propaganda ya social media. Harambee! Huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Kweli ama uongo? Si mimi nilikuja hapa nikamwambia mchague Kasongo. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Watu wenu mnisamehe. Mmenisamehea. Unajua kufanya makosa si baya. Ubaya ni kurudi. Weka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Hii shida niletea Kenya, mimi nitairekebisha, nitasaidia Wakenya kurekebisha. Harambee! Huyu Kasongo aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Sisi nataka niseme nikiwa Mau Narok, nataka munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mtanipea kura? Na mimi nataka kumhakikishia, mkinipatia kiti ya urais wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza, masomo bila malipo ya msingi tulipewa na Mwai Kibaki, nitarudisha. Harambee! Si masomo tulipewa na Mwai Kibaki? Si Kasongo msingi. Namba 2, mambo ya matibabu. Hii mnyama Kasongo alileta inaitwa SHA. Inafanya kazi? Nitapiga marufuku mfumo wa SHA, niregesha NHIF ile ilikuwa pale zamani. Harambee! Program tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya Linda Mama ya kusaidia wamama wetu, Riggy G akiwa rais atairegesha ya kusaidia akina mama. Harambee! Mambo ya ukulima, mambo ya mashamba, mashamba yote Kasongo ameiba na ingine anataka kuiba hapa Mau Narok. Nitaichukua hiyo mashamba niregeshee wananchi wa Mau Narok, ndio watu wetu wapate kuendelea mbele. Harambee! Hata hao polisi nimeona hapa ni watu wazuri. Hao polisi nikiingia nitaongeza mshahara, wawache kunywa chai kwa barabara, wakunywe chai nyumbani wakiwa na mabibi yao. Harambee! Harambee! Tumesikizana watu ya Mau Narok. Mambo ya ukulima hapa, ya viazi, ya carrot, ya kila mmea ambaye mnafanya hapa, tutatengeneza kitu inaitwa guaranteed minimum return, ndio tuondoe mabroka, tuweke bei ya vyakula, ndio hata nyinyi muweze kujisimamia, si ndio? Na niseme nitangaze nikiwa rais, mambo ya vijana kutekwa nyara na kuuawa haitafanyika Riggy G akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Wale askari wote Walipiga vijana risasi wakaua, watakamatwa na kupelekwa kotini, si ndio? Si ndio? Mimi niseme ile mali Kasongo na watu yako mmeiba, Riggy G akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hiyo mali yote Riggy G na serikali yake watachukua na kuregesha kwa watu wa Kenya within 90 days after being sworn in as the president of the Republic of Kenya. Harambee! Andũ aitũ nĩ tũgũteithania, nĩ mũkũndeithia. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩ andũ aitũ, ndanyita rwathatha rĩ, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ aitũ nĩ mũkandiga, nĩ mũkandiga. Mũndũ nĩ nyamũ ya gĩthaka, nĩ ngarĩ ehumbĩte rwa rwa mbũri, mũngĩndekereria nĩ akũnina, nĩ mũkũnangĩra, ndigetigĩre, mwĩ thutha wakwa. Ndĩrenda mũnyitĩrĩre mwanyitĩrĩire Mwai wa Kibaki, nĩ mũgwĩka ũguo? Ndĩrenda mũnyitĩrĩre mwanyitĩrĩire Uhuru wa Kenyatta, nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Harambee! Sasa nataka nipee viongozi gĩtiguo arĩa marenda itĩ gĩtĩ kĩa mbunge, mwĩna mũndũ mwerũ, mwĩna mũndũ mwega MCA ĩyo nake nĩ akũheo. Reke twanjĩrĩrie na gavana. Wacha tuanze na gavana ambaye anataka kutoa Susan Kihika. Si mumesema Kihika ni one term?
Harambee! Watu wa Mau, mimi CPA Geoffrey Mwangi nataka munisaidie tupeleke Susan Kihika nyumbani. Mutanisaidia? Rudisha mama. Shikilie. Asanteni sana.
Haya, gavana mwingine.
Andũ ama harambee, harambee. Mimi ninaitwa Ibrahim Karanja na mimi ni Gen Z na mimi ndio governor wa Nakuru County 2027. Na mimi ninasema hivi, mwaka wa 2013 tukachagua governor mzee, 17 governor, governor mama, governor wa Nakuru County ni Gen Z Ibrahim Karanja. Asanteni sana.
Haya, wale wanataka senator, tukifukuza Tabitha Keroche.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi ndiye naomba kiti ya Senate hapa Nakuru na tikiti ya DCP. Your Excellency, hapa hizi zile karoti unaona pale zinauzwa kama bei ya kutupa. Wale watu wanapeleka karoti kuna lori mbili zimeshikwa Uganda, Your Excellency. Your Excellency, hii barabara ni matope. Waliweka barabara, huwezi tokezea Gilgil, lazima mtu azunguke mpaka Nakuru ndio azunguke aingie Gilgil, Your Excellency. Hawa watu wameumia sana. Na sisi tunasema serikali mpya ikichukua, mimi nitafanya kazi na Rigathi Gachagua na serikali mpya kuhakikisha watu wa Mau Narok lazima mpate haki yenu.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Next ambaye anataka senator.
Harambee! Harambee! Mau Narok mupo? Mpo? Your Excellency, hii ndiyo center ya ukulima ya carrot na viazi. Hawa watu wanafanya kazi lakini hawapati riziki. Lazima tuangalie maslahi ya kilimo ya watu wa Mau Narok, na hiyo shamba Kasongo anaimba hapa ipewe hawa wananchi. Harambee! Harambee!
Haya, next senator.
Harambee! Harambee! Wapi top shotter ya Riggy G? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Kwa majina ni Economist Sami Moraya. Natafuta kiti ya senator hapa Nakuru na chama ya DCP. Na watu wa Mau Narok, mimi najua nyinyi ni wakulima gwiji wa viazi. Na mimi kama mtu ya economist kama Kibaki tutaleta industry, tukue na mambo ya value addition.
Asante. Thank you.
Harambee!
Thank you. Iko senator mwingine? Haya, kiti cha ubunge sasa, wacha wale wanataka waseme.
Mau Narok oye! Mau Narok oye! Your Excellency, karibu Mau Narok. Ithuĩ tũrauga tũrĩ andũ a Njoro, kwa Waing'a tũtigeka atĩa? Nĩ tũgũcoka kwa Waing'a kwa UDA.
Kwa Waing'a ndigacoka. Ugairege kwa Waing'a, kwa Waing'a ndigacoka. Your Excellency, karibu Mau Narok. Turauga andũ a Mau Narok na Njoro, Charity aende wapi? Charity aende wapi? Asante.
Wewe sema jina yako na kitu unataka, hata kama nakujua we mheshimiwa. Jitetee kwa wale wakujui. Kaĩ Wanjohi we mũndũ nĩ egwetaga rĩtwa kũrĩ andũ matakũĩ. Wona chance ũkeyarĩrĩria.
Niĩ njĩtagwo Wanjohi, Philip Wanjohi Nderitu, MCA wa Rare. Mungu awabariki.
Haya. Asante.
Harambee! Harambee! Baba amekuja hajakuja? Yuko Mau Narok hawa yuko Mau Narok? Ni kiongozi wetu au si kiongozi wetu? Ni rais wetu mtarajiwa? Ni rais wetu mtarajiwa?
Jina.
Mimi ni Mwamba Kinyanjui.
Asante. Next MP, unasema jina na kiti.
Hey! Harambee! Harambee! Jina ni Dennis Kamau, kijana wenu Gen Z, naitisha kiti ya ubunge ya Njoro, na hapa Kasongo aliua Gen Z lakini alisahau moja. Na mimi nitaangalia mambo ya ukulima ya mbegu na fertilizer.
Asante.
Wakulima woye!
Thank you.
Kasongo one term.
Asante.
Harambee! Ni Chege wa Mwangi kutoka Rare, mwaniaji wa kiti cha ubunge cha eneo la Njoro. Harambee!
Asante. Women rep haraka haraka. Haya, nani yako hapo? Okay, sawa.
Rais wetu wa sita wa Jamhuri ya Kenya Geoffrey Rigathi Gachagua. Jina langu ni John Kamau, ninagombea kiti cha ubunge hapa Njoro. Tunakuomba kitu moja kama rais wetu mheshimiwa, utuletee Egerton University Teaching and Referral Hospital kama vile tuko na KU Teaching and Referral Hospital. Asante sana mkubwa.
Asante, thank you. Women rep haraka haraka kwa sababu mvua inakuja, unataja jina na kiti.
Harambee! Harambee! Mimi ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makange, kufa dereva, kufa makange. Mama Gen Z, Mama Gen Z.
Thank you. Asante.
Cherure aende asiende?
Thank you. Asante. Next women rep.
Harambee! Harambee! Mnakumbuka venye niliwaambia tuliwachagua wakiwa suti, wakaenda wakabetray mtoto wetu, na sisi tunawarudisha wakiwa suti. Harambee! Naitwa Harmony Wairimu Kabogo, nataka kiti ya women rep. Na mũririkane ndĩramwĩrire ndĩthĩnjagwo kori keho, hawa mama zangu nitawapanga.
Asante. Asante. Thank you. Next.
Watu wa Mau Narok, harambee! Muko hivi? Mimi naitwa Mombi Macharia, Woman Rep 2027. Mimi naona huku wamama mnalima, vijana mnafanya kazi, hamuwezi pewa pesa mpigane na mawe, si ndio? Na tunasema wenye wanasema watu wapigwe goe na mawe, tumesema wote waende one term.
Asante. Next.
Watu wetu hoye! Mau hoye! Mimi Eunice Mama Soko Mureithi na hapa ya kwamba nitakuwa Gitungati kushikilia mzee wetu tuweze kupeleka hii serikali nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Next.
Kiti ni woman rep.
Thank you.
Jeshi ya Mau Narok oye! Mũrĩ o kuo jeshi? Ihinda nĩ ikinyu tũrute magũrũ makonia nĩguo. Kũrĩa taũni tugĩte atĩrĩrĩ, tutapiga kura za DCP na tutachunga kura za DCP.
Asante.
Mimi naomba kura ya Woman Rep Nakuru County. Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa sawa.
Asante. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, next.
Harambee! Andũ a Mau mũrĩega? Tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna manyu nĩ makinya mũthia. Njamba ya rũrĩrĩ ĩ haha na ithuĩ twĩ thigari. Philomena Njeri Mwaniki, Woman Rep 2027.
Asante. MCA. Ngoja MCA kwanza. MCA.
Harambee! Ruto ni one term, si one term. Your Excellency, wacha nikwambie jambo moja hapa Mau Narok. Sisi tumeshaamua. Bure vijana mchukue kura, mpigie Rigathi Gachagua kama president.
Asante.
Harambee!
Asante.
Hapo ndipo tupo.
Haya, next MCA.
Harambee! Hapana, tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia. Hapana. Mimi si mumeona Riggy G hapa? Nataka mseme one time kubwa. Kasongo akituona ajue tumefika hapa. Harambee! Harambee! Baba yetu, hawa watu walikuwa wametuchocha sana, wakitutishia, wakikiambia nikikuleta hapa watatuua. Nimekuja na mzae, sijakuja na yeye. Mzae ako hapa, yuko hapa. Tunataka wajue hivi, wakati wao wa kwenda nyumbani umefika. Kwa hivyo tunasema one, one. Kasongo ametuzoea, ametuzoea ya Kasongo ametuzoea, tutamfukuza, tutamfukuza Kasongo. Thank you very much, Your Excellency. Kuna shamba moja peke yake nataka kuguzia, inaitwa Rose Farm. Ilikuwa imepewa watu wa bondeni na hao watu wanataka kuiba. Tafadhali Your Excellency, kwa sababu najua uko na uwezo, hiyo shamba ni ya watu wa Mau, tusaidie isiende. Wewe ndo baba yetu, wewe ndo tunategemea, hiyo shamba isiende.
Asante.
La mwisho baba yetu, kuna mama aliaga hapa juu ya kansa anaitwa Arecho. Tafadhali Your Excellency, na kuomba msumari yako nikimbize, wako na bill zaidi ya 200,000. Asante sana Your Excellency, na hapa ni one term, wasiseme ati Rift Valley si one term, hapa ni one term.
Asante.
Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki Mau Narok.
Haya, sio mama nimsaidie. 200,000. Wewe chukua 200,000 uende ulipe hiyo bill. Si ndio? Si Riggy G amefika hapa. Si Riggy G amefika hapa. Sasa nikifika hapa lazima nitatue shida kidogo kidogo. Haya, mama wetu, shangazi wetu, the Honorable Jane Kihara, mheshimiwa wa Naivasha.
Mau Narok harambee! Harambee! Vijana mpo? Hii serikali tunatafuta ni yenu. Mnajua hivyo? Kwa hivyo tukisema Linda Mama, nyinyi ndio mko na wabibi kidogo, si ndio? Atakuja kuwadanganya na nyota. Mtakubali awadanganye na nyota? Mumwambie alete nyota, alete mwezi, alete jua, agushe radi, lakini hamtatoka DCP. Mnapenda Gachagua? Tunataka awe rais wa Kenya. Nane wanataka rais wa Kenya awe Gachagua? Mnionyeshe, mnionyeshe.
Asante.
Mimi mbunge wa Naivasha Nakuru yote, mimi ndio nimebaki kwa Kitugati. Hawa wengine wote waififia kwa Kasongo. Na waomba na wasihi, safari yetu ya kukomboa Kenya ni hii. Harambee!
Haya, niko na senator wa Laikipia, Senator John Kinyua, makofi.
Harambee! Harambee! Ati watu wa Mau mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mko kwa chama gani nyinyi? Ati mko kwa chama gani? Ati gani? Ati gani? Harambee!
Kiongozi wa DCP ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Nĩ mũtuĩte cira mũgũthura andũ othe a DCP, governor wa DCP, senator wa DCP, mũmbunge wa DCP na MCA wa DCP. Sisi siku ya leo tunataka kusema tukiwa hapa Mau ya kwamba sisi huyu mtu ambaye anaitwa Kasongo kila wakati ni kutudanganya. Ukimuuliza mambo ya SHA anakwambia inafanya na haifanyi. Anatuambia ati tuingie UDA. UDA inasema bottom up, kiria gĩthĩ gũkurumania nigetha kĩrĩa kĩ mũhuko gĩgaitĩka, wheelbarrow haha ĩgathiĩ nakĩo. Wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, wewe, wewe Kasongo, wewe, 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 wewe. Kasongo ende asiende, Kasongo ende asiende, Kasongo ende asiende. Ametuzoea, ametuzoea, tutakafukuza, tutakafukuza. Aende asiende, aende Sugoi asiende, aende Sugoi asiende. Inyuĩ andũ a Mau mũrauga atĩa? Mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Atĩ kĩrĩkũ? Ndiraigua. Atĩ kĩrĩkũ? Gĩtongoragio nũ? Nĩ Gachagua. Nĩ ũ? Ũyũ, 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 ũyũ nĩ akũingata mũndũ ũgwĩtwo kamũndũ kau, nĩ akũingata Kasongo. Ũyũ nĩ mũtuĩte cira atĩ ũ? Ũyũ, ũyũ Kasongo utaenda, asiende, asiende, aende, asiende, aende, asiende, asiende, asiende. Kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awabariki sana hapo, abariki asisi zote, na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Asante. Harambee. Mambo matatu. One, Kasongo alidanganya nyinyi barabara ya Elementaita mpaka Mau Narok. Ni muongo si muongo? Si alianzisha mara mbili? Hiyo tukipata serikali ndiyo kazi yetu ya kwanza. Number 2, hao majirani wetu wa Masai, sisi tumetafuta uhusiano ya kisiasa na watu ya Maa. Hao ni mashemeji wetu. Nataka tutafute uhusiano mzuri baina ya watu ya mlima na watu ya wapi? Ya Maa. Hapo Narok kwa by election Wakikuyu hapo niliongea na hao wakachagua Maskonde Mumasai, kwa sababu huyu Kasongo alikuwa anataka tukae peke yetu na hatuwezi kubali, lazima tutafute marafiki, si ndio? Mtakaa na mashemeji wetu, mtatafuta uhusiano bora. Hata siku kulikuwa na shida Ole Tipis, nilituma huyu Kamwaro akuje atafute vile jamii ya Wamaa na jamii ya Wakikuyu tutaishi kwa amani. Nĩmũgũikara na thayũ, nĩmũgũikara na thayũ. Ya mwisho, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo na nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Nataka mchukue vitambulisho, nasikia iko shida ya vitambulisho, na tunataka kuambia Registrar of Persons, usikuwe na ubaguzi hapa Nakuru. Unapeana vitambulisho kwa jamii moja, unabagua jamii ingine. Tunataka watu ya Nakuru wote ni wa Kenya, wapewe vitambulisho ndio wachukue kura. Nĩguo andũ aitũ, nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka gũcera? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũkarehwo nũ? Eh? Atĩ ũ? Nũ ũkamũrehe? Ũ? Eh. Koguo nĩ ndakena mũno. Koguo kamwana gaka ndakanengera mbeca cia mũrimũ ithe ti njega. Ithe ti njega? Ende 200 hapo. 200. 200. Hapana. Eh?
Okay. Utajua vile utapanga. Ya kansa ni ngapi?